Kwanza naanzia na habari ya Amerika kuhusu masala ya Trump. Trump ameondoa ufadhili wa madawa na masala mengine ya kijeshi. Lakini mimi nasema serikali za Afrika, third world, ni serikali za kukomba wananchi na kupeleka pesa Ulaya.
A point of information, Mr. Chairman.
Ndiyo Trump amekataa masala hayo, nyinyi mkombe pesa za watu wenu.
A point of information.
Let him proceed first. Proceed.
Trump ndipo ameona fedha nyingi za raia wa Kiafrika zinachukuliwa na marais wao na wandani wao wakenda wakiwekeza kule Ulaya. Sasa amezifunga hizo, akasema hatatoa pesa tena kwa masuala ya madawa World Organization, hatatoa tena pesa kwa sababu leo tumekuja tumedanganywa hapa Kenya, shisha na haifanyi kazi. Sasa sisi tunauliza ndugu yangu hapa,
Chairman, a point of correction.
Allowed.
tumemuuliza,
Mr. Chairman, Trump hajaondoa pesa ya madawa. And this is the kind of information you want. Trump amesign executive orders ya kususpend all foreign aids kutoka America for 90 days.
Umedandia pointi ya wenyewe.
Let me finish.
Umedandia mada ya wenyewe.
niendelee.
Let me finish my chairman. My point of information.
Wewe umedandia mada ya wenyewe.
Let me finish my point of order.
Finish. Order, members.
Kwa hivyo hii debate you should be precise and concise. Amesuspend for 90 days all American foreign aids. Mojawapo ikikuwa World Health Organization ambaye America is the biggest shareholder. Na ile withdrawal, aki withdraw ile kitu anaweka, anaye pesa anaweka katika World Health Organization, yale nchi ambayo ilikuwa inategemea World Health Organization, especially like Kenya, will be affected.
Sasa si ndio hiyo hiyo?
And China,
Sasa amekuja wapi? Amekuja wapi?
sijapiga makofi. And China, the second superpower, imeambia Trump, should Trump withdraw, I'm stepping in. And Trump and China has that capacity.
Thank you. Sit down. He has said the information. Proceed, Naaman. Okay, by the way, you have to understand, we have professor ambaye ni wa Kiswahili, mumuelewe, na ametoka Pwani.
Hiyo ni information.
We have Professor English ametoka Nyanza. So hiyo muelewe.
Kizungu ni shule.
Proceed.
Nafikiri
Shule.
Order, order bwana.
Order,
ndugu yangu amenielewa na amekubaliana na mimi kwamba kama leo raia anaambiwa shisha,
Order, members. Order, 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 order. Professor, order. Order, Professor, order.
kama
Makaba, order. Order.
raia analazimishwa na SHA na dada zetu wengine wanaugua. Nimemsikia mamangu Tatu hapa akisema wagonjwa wa maradhi ya ukimwi pia watapata tabu, itabidi pia wanunue hizi dawa. Wale chanjo za watoto pia watapata shida, vifua vikuu watapata shida kwa sababu ya uzembe wa marais wa Afrika kwenda kuficha pesa nje. Sasa mimi nimeshangaa tena ndugu yangu akisema anafurahi na William Ruto kwamba ndio atakomboa maskini. William Ruto atakomboa maskini, ndugu yangu Mbappe. Lakini amesahau toka 1963 ndani ya nchi hii utawala unaenda kwa kabila mbili, Nandi, Mkikuyu. Raila Amolo Odinga toka asimame mpaka kesho hajauona njia ya Ikulu. Raila Amolo Odinga hajaona mlango wa Ikulu ngaa TSN kwa yeye ni rais. Na babake Raila alisema atakanga kukaa one masaji saji moja tu ndani ya Ikulu afanyie kazi Kenya, naye akashindwa. Leo tunamuona Raila Odinga, Raila Amolo Odinga.
Order, order, member there.
Mimi nawaambia kitu cha kweli. Kule Tanzania kulikuwa kuna mhubiri mmoja anaitwa Mazinge, aliwahi kushikwa kwenda kuvunja bucha za nguruwe, akashikwa. Alipopelekwa ndani jela, kule ndani wale wafungwa wanamwombea Mungu abaki ndani aendeleze dawa. Huku nje watu nao wanaomba Mazinge atoke aendeleze nini dawa. Ipi dua itakubaliwa na Mwenyezi Mungu? Sasa ndio Raila Odinga, Raila Odinga AU wanani wa ODM wanaomba Raila Odinga anguke.
Wandani wa Raila Odinga wanaomba aanguke, na huku na UDA wengine wanasema nini? Raila Odinga aende. Nikisema hivyo Mr. Speaker,
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa members here. Mheshimiwa,
Mr. Speaker anakwepa ule muungano wa kina Rigathi Gachagua, ndio mimi nakuja hapo. Na yeye anaona pia muungano wa kina Rigathi Gachagua hautaki watakaye wa Raila, na Raila kule anaanguka. Na Raila atakapokuja hapa Kenya kuja kuungana na William Ruto, maana muungano huu wa kina Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, kina Natembeya ni muungano mkubwa sana, ndio muungano utakaokomboa wa Kenya, kwa sababu leo wa Kenya wameteseka chini ya utawala wa William Ruto. William Ruto huyu anaenda na wadaa ndugu zetu wa Luo Nyanza, anawadanganya Luo Nyanza kwamba anawajengea sijui mabarabara. Maka nimemwona jana ndugu yangu Garang akijipiga kifua kwamba Raila yuenda AU. Sasa Raila Odinga atakapokuja hapa, ndugu yangu Garang, mimi naona utakuwa bodyguard wa Raila kwenda kumpeleka shamba akilinda tumbili. Kwa hiyo mimi sioni kama Raila atapata. Kwa hiyo mimi nawaambia ndugu zanguni, muungano utakaokomboa wa Kenya ni wakina Kalonzo Musyoka na kina Rigathi Gachagua. Kwa mfano nikwambie, jana niliwaambia Rigathi Gachagua ana kura milioni 5 na kina Kalonzo Musyoka. Ukija ukiungana tena na kina Natembeya, mimi sioni kama Ruto ile kula ataingia tena. Sioni. Mimi nawaambia ukweli, Ruto atakuwa rais wa one term. Ruto atakuwa rais wa one term. Mimi nawaambia. Mumesahau nyinyi wa Kenya, waliomfanyia kampeni Ruto ni watu wa Mount Kenya. Mpwani hana kura hapa. Mpwani hana kura. Mpwani ana kura gani? Naambia muna kura gani? Swing vote. Swing vote. Mpwani hana kura. Mimi nawaambia,
thank you, malizia.
nikimalizia, ndugu yangu Chaka anasema wapwani wako na kura, kura za wapwani wote Coast Province nzima ni ngapi? Hazifiki hata.